Yes, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena. Tajiri, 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 nimekuita mara tatu popote ulipo tajiri. Y to Y mdau wangu. Hii nyumba bwana inauzwa milioni 110, iko Mbagala Chamazi. Milioni 110 za Kitanzania. Maongezi hapo mezani. Kwa wenzangu mliokuwa nje mnatumia dola, basi hii nyumba inauzwa kama ni dola basi ni dola 43,300 kama sikosei, ya niko sahihi kabisa, 43,300 dola za Kimarekani. Nyumba ina majirani wazuri kabisa kama unavyoona, iko kwenye mtaa wa Kishua. Majirani waliozunguka hii nyumba wote wanajiweza, na nyumba yenyewe ya mtu anayejiweza. Ila majambo tu ndo mambo yameenda kombo kama unavyoona, kaitia sokoni hapa. Y to Y mda wangu, nayoje kuishi mazingira kama unavyoyaona majirani hao. Majirani si wa kinyonge, sio mtaa wa kuomba naomba na chumvi. Y to Y mda wangu, kwa thamani ya shilingi milioni 110 unamiliki nyumba iko Mbagala Chamazi. Hii nyumba bwana ina vyumba vitatu, vyote ni master bedroom, vyote vina AC, vyote vina feni. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Mtaa mzuri, mtaa ulionyoka, iwe kiangazi iwe masika, wewe utafika kwako vizuri, miundombinu yote iko sawa. Fika Mbagala Chamazi ukutane na dalali wako Mwambungu Broker, ya nikupeleke hapa site, nitakufikisha hapa site kwenye hii nyumba ili upate kuikagua vizuri, then tufanye biashara kama mtaelewana na muuzaji. Kumbuka hii nyumba bwana inauzwa na mume na mke na hawajatengana. Hawajatengana, usije kujua labda hii nyumba inauzwa kwa matatizo ya mahusiano. Hii nyumba bwana inauzwa na mume na mke wote kwa pamoja wameridhia kuuza na si kwa ugomvi, na wanapendana na wataishi wote mpaka kufa, ndio yamini yao walio hapa. Basi kama unavyoona mda wangu, nyumba ina square mita 400, square mita 400, ina parking isiyopungua gari tatu, gari tatu. Nyumba ina kisima cha maji, kama nilivyokuambia ina full AC kote, nyumba nzima ina AC na pia ina feni. Hii hapa ni public toilet kama unavyoona mda wangu, public toilet ya nje. Ngoja tuingie ndani uone ndani ya toilet ya nje ikoje. Kama unavyoona mazingira masafi kabisa. Hii nyumba bwana mazingira yake ni masafi kila kona. Kila kona utapofika hii sehemu ya kuoshea vyombo. Yani nyumba ni safi. Yani nyumba ni safi, na wenye nyumba pia ni wasafi na wanaipenda nyumba yao. Kama unavyoona hiyo ni switch ya kisima cha maji. Eneo ni kubwa, parking gari tatu. Nyumba inauzwa hapa milioni 110 za Kitanzania. Maongezi hapo mezani. White mda wangu, utakiwa kuikosa hii nyumba. Kama unavyoona nyumba ya kifahari, yani nyumba kwa wale ambao wanajua kujenga utajua kabisa kwamba hii nyumba bwana imewekwa vitu vya thamani. Vitu vya thamani kama unavyoona mda wangu. Yani nyumba ni ya kifahari. Mwenyewe majambo yake yamemwenda hovyo, kaamua kuitia sokoni kwa thamani ya bei ndogo kabisa, milioni 110. Hii nyumba ina sehemu ya kupunguza mawazo. Kama umetoka kazini una mawazo yako, basi unaweza ukapanda huku juu, ukaja kula upepo huku ukiangalia majirani, ukiweka waini yako hapo ukitulia, unaangalia tu kushoto kulia, unaangalia majirani wako jinsi walivyo na unatulia hapo usiku, upepo mwanana. White mda wangu. Haya ni mazingira ya ndani ya nyumba, mazingira ya ndani ya nyumba kama unavyoona, kama nilivyokuambia nyumba ni safi. Hii nyumba ni safi bwana. Mtu alioishi ndani anaipenda nyumba yake. Kama unavyoona nyumba ina feni mbili, sitting room ina feni dining, pia ina AC kama nilivyokuambia nyumba nzima ina AC. White mda wangu, utakiwa kuikosa hii nyumba. Dalali wako Mwambungu Broker, leo nimeamua kuletea kazi inayotupwa, kazi ya bei ndogo kabisa, kwa thamani ya shilingi milioni 110 za Kitanzania, dola 43,300. Nyumba iko Mbagala Chamazi, wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona mazingira ya jikoni, nyumba ni safi. Nasisitiza nyumba ni safi na anaishi ndani ni msafi. Na wewe inabidi kuja kuishi ndani ni msafi, uendeleze nyumba yetu ibaki kuwa safi kabisa. Kama unavyoona mdau wangu. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master bedroom. Ina sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Na hiki ndo chumba cha wazazi, yani master kubwa. Kama nilivyokuambia, Nyumba ina room tatu, zote ni master. Hii ndo master ya wazazi, yani master kubwa. Kama unavyoona imenakishiwa na rangi nzuri, pia ina mataa ya, yani chumba fulani smart, chumba smart kabisa. Kama nilivyokuambia nyumba ni safi na anaishi ndani ni msafi. Wai tu wai mdau wangu. Kama unavyoona mdau wangu. Yes, hii ni public, hii ni toilet yake sasa. Toilet yake hapa, hii sehemu ya kuoga na mambo mengine kama unavyoona mdau wangu. Vitu vingine sio vya kuambiwa, wewe mwenyewe unajionea. Kama nilivyokuambia hii nyumba ni safi. Utakiwi kuikosa kwa thamani ya shilingi milioni 110 za Kitanzania. Maongezi yapo mezani, dola 43,300 ya wai to wai mdau wangu. Kama ninavyokuambia hii nyumba ni safi, unaona mwenyewe. Kwa thamani ya shilingi milioni 110, njoo jiokotee hii nyumba, mwenyewe ana shida ya kimfaacho mtu chake, kama unavyosikia Waswahili wanavyosema kimfaacho mtu chake. Kwa thamani ya shilingi milioni 110 kaitia sokoni mwenyewe kwa ridhaa yake yeye na mkewe. Yes, kama unavyoona mdau wangu. Nyumba iko Mbagala Chamazi ya maeneo ya shule ya sekondari, iko shuani kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufika Mbagala Chamazi, kuja kukutana na Mwambungu broker, nitakupeleka site, then utakutana na mhusika, utakaa naye chini, then utampa ofa yako mwenyewe, ana shida. Ila cha kuzingatia uje na ofa ya kueleweka, maanake mshasikia mtu ana shida, basi mnakuja na ofa za chini, ofa za 50, 60, sijui msije nazo. Mwenyewe ana shida, lakini sio shida ya namna hiyo. Uje na ofa ya kueleweka. Ameanza na milioni 150, milioni 110, maongezi hapo mezani. Kwa hiyo maongezi hapo kidogo tu mdau wangu. Uje ukague nyumba, umiliki nyumba hapa. Utakuja kunishukuru baadaye. Yani nyumba inatupwa, nyumba ya kifahari ipo mtaa mzuri na bei yake imeshuka kabisa. Yani bei mkia wa mbuzi, utakiwi kuikosa ndugu mdau wangu. Yes, nikutajie namba za simu ni 0683746849. Hiyo ndo namba ya Mwambungu broker.